Uko vizuri? 2 verse 13. Tumrudie Mungu naye ataturudia. Yeremia chapter 2 verse 13. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Maandiko yanasema kwamba tumemwacha Mungu. Kuna wakati neno la Bwana lilimjia Yeremia likamwambia ya kwamba nena na nyumba ya Yakobo na Israeli wote, waambie hivi, mbona walibadilika? Waliondoka kwa njia yangu, wakaondoka kwa mwito, wakaondoka wa mahali niliwaeka, wakajichimbia, wakaenda mahali sikuwatuma. Neno hili linanena kwa sababu ya watu, mmoja wao akiwa ni mimi ambaye tumeacha Mungu. Maandiko yamesema katika Yeremia chapter 2 verse 13 ya kwamba tumetenda maovu yaliyo mawili. Tumetenda maovu mawili. Ovu ya kwanza ya kwamba tuliacha Mungu, tuliacha Mungu wetu, tuliacha Mungu. Wapendwa, Mungu ameachwa. Maana hata sasa ukiangalia watu vile wamekaa, vile wanapita, vile wanatembea, vile wanapanga, inaonyesha watu wameacha Mungu wa kweli. Watu wameacha Mungu wa kweli, wameacha Mungu wa kweli, wameabudu vitu vyao, wameacha Mungu aliyewaita, wameacha Mungu ambaye ndiye mwito wao, wamejichimbia, wamejitafutia miungu wanayoiabudu, wameacha Mungu wa kweli. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Hiyo ni ya kwanza. Tumeacha Mungu aliye chemichemi ya maji ya uzima. Tumeacha Mungu, yeye ndiye chemichemi ya uzima. Tumemuacha. Saa hii vile watu wanakaa, vile wanatembea na vile wako hata ndani ya kanisa, tumeacha Mungu aliye chemichemi ya uzima. Tumejichimbia mabirika yetu, tumejiwekea madhabahu tunayoiabudu. Mahali utasoma kwa wanaoandika, mahali utasoma usikie ya kwamba tumeacha Mungu, tumejichimbia mabirika. Mabirika yanasimamia madhabahu, mabirika yanasimamia madhabahu. Yaani watu wameacha Mungu wa kweli, wameacha madhabahu ya kweli, wameacha mahali wa Mungu wa kweli yuko, wamejijengea madhabahu yao.
Na haya madhabahu wamefikiri ni mazuri, yanawainua, yanawapeleka kwa Mungu, kumbe ni madhabahu yanayowaangamiza. Wakati unasoma maandiko yanaongelea mabirika, yanaongelea madhabahu. Wakati unasoma kuna jamaa alikaa kando ya birika miaka 38. Ni wale watu wanakaa kwa madhabahu miaka mingi bila kufanikiwa, maana wamekataa Mungu. Mungu akija wakotondekea, Mungu akija wanafanya mambo yao, hawajali kwa lolote linalotokea ulimwenguni, hawajali. Watu ambao wanakaa madhabahuni na hawataki mafanikio. Na ndio leo Mungu ameniambia nikuje niambie kanisa, tutupo dhambi zetu, tutupo maovu yetu, tuondoke kwa madhabahu maovu, tuondoke kwa laini mbovu, tumrudie Mungu wa kweli. Yeye ndiye chemichemi ya uzima, yeye ndiye chemichemi ya uzima. Tukamrejee, tukamrejee kwa roho na kweli, tumrejee kwa laini ya kweli, tumrejee kwa roho na kweli, tumrejee kila wakati, naye ataturejea. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba unitakase kwa damu yako. Kila dhambi imeniweka mbali nawe, siku ya leo nitakase. Kila dhambi imeniweka mbali na wewe, nitakase siku ya leo, nitakase kwa roho na kweli, nitakase. Kila dhambi imenificha uso wako nisiuone, kila dhambi imenitenga na uso wako, nitakase siku ya leo, kuanzia sasa na kuendelea. Nitakase dhambi zangu zote na makosa yangu yote. E Bwana Yesu, ninaomba nikurejee nawe nirejee. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Zakaria mlango wa kwanza. Mungu ananena na Zakaria, anamwambia nena na wana wa Israeli, waambie baba zao walinitenda dhambi. Musa, nitafutie peji. Baba zao walinitenda dhambi. Waliponitenda dhambi, tazama watoto wao pia wameanza kutenda dhambi. Neno likaambia Zakaria ya kwamba waambie wanirejee mimi. Na leo ninaambiwa na Roho wa Mungu nikwambie wewe na mimi tumrejee Mungu, tutoke kwa maovu ya kisasi, tutoke kwa maovu ya ukoo, tutoke kwa maovu ya kabila, tutoke kwa maovu ya society fulani. Mungu anataka tumrejee, anataka tumrejee. Leo Mungu anataka tumrejee. Tulipoamka tukakuta hatuna pesa, tukaacha Mungu wa kweli, tukajichanganya ndio tuwe na pesa. Tulipoamka majirani zetu wako na magari, tukaona hata sisi tunastahili kuwa na gari, tukaacha Mungu wa kweli, tukaendea miungu ndio tupate magari. Tulipoamka biashara imeshuka, tukaona haiwezekani, ningojee sana, tukajichanganya kuendea madawa tulete kwa biashara, hata biashara yetu iinuke kama ingine, bila kujua Mungu achanganyi.
Mungu sio mwanadamu atanganywe. Mungu anaona, macho yake yanaangalia, yanaona kile unachokifanya, na hapo ulipoendea hizo vitu, Mungu
akakuacha. Leo nasikia tumrudie Mungu, tumrudie Mungu. Inua tu mikono miwili ufunge macho, sema.